Of people. Today we are singing about three types of people. Tunaongea juu ya watu watatu. Three types of people. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
One, the leaf. The leaf people. Leaf people. Itu ama tawi. Mtu ambaye ni tawi. These are people who come into your life just for a season. Hawa ni watu wanakuja kwa maisha yako kwa muda, hawakai. They are leaf people. Wanakuja kwa maisha yako kwa muda, lakini hawakai. You cannot depend on them because they are weak. You cannot depend on them because they are weak. Huwezi wategemea kwa sababu ni wanyonge. They are weak. They only come to take what they want, but if the wind comes, they will leave. They only come to take what they want, but if the wind comes, they will leave. You need to be careful of these people because they love you when things are okay, but when the wind comes, they will leave you. Hawa ni watu wanakuja kwa maisha yako kwa sababu kuna kitu wanahitaji kwa maisha yako. Kuna watu wanakuja kwako, kuna kitu wanataka, lakini wakipata wanaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mawimbi yanakuja, wakati upepo mwingi unakuja, wakati majaribu yanakuja, wakati kunakuwa na vita, wakati kunakuwa na shida, they will leave you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
These are leaf people. Hallelujah.
Amen.
For example, wakati kuna kiangazi, unaonanga miti yote matawi yanatoka. Kuna watu wa aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ni watu tu wanakuja, ni kwa maana kuna kitu wanahitaji kwako. Ni watu wanakuja ni kwa maana kuna kitu wameona uko nacho cha dhamana, wanataka uwabariki, wanataka wasimame na wao, wanataka uwasaidie. Lakini wakati wataona mambo yamekuwa yameenda mrama, umesaidika, wataenda watakuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Two, branch people. Branch people. They are strong, but you need to be careful with them. They break away when life becomes tough and they cannot handle too much weight. They may stay with you in some seasons, but they will go when it becomes harder. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni watu wako strong, wanaweza simama na wewe wakati unapitia changamoto, wanaweza simama na wewe wakati uko na shida, lakini mambo yakiwa magumu sana, hao watu watakuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakikuacha, wanaweza kuacha na uchungu, kwa sababu wataenda na watu wengine, wataenda na watu wengine wakikuacha. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na ya mwisho, root people. These are people who are very important because they don't do anything to be seen. Hawa ni watu wa dhamana sana kwa maisha yako, ni kwa maana hawafanyi kitu waonekane. Root people. These are people who are very important because they don't do things to be seen. Ni watu wa maana sana kwa maisha yako, ni watu wa maana sana kwako, ni kwa maana hawakufanyii kitu ndio waonekane na watu.
Hawafanyi kitu ndio wa appreciate. Wanafanya tu. They are supportive. Even if you go through a difficult time, they will water you and they are not moved by your position. They just love you like that. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni watu ambao wanasaidia sana, root people. Watu ambao ni wa mizizi, yaani mtu ambao ni mzizi ama ni mzizi. Hao watu ni wa maana sana kwa maisha ya kila mwanadamu. Hao watu hata kuwe na vita, kuwe na shida, kuwe na nini, kuwe na changamoto, kuwe na vita, kuwe na majaribu, kuwe na shida, hao watu hawatakuacha. They will never ever leave you. Hata kama uko right, uko wrong, watasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama kila mtu amekuacha, hata kama kila mtu anaongea vibaya juu yako, hata kama kila mtu anakupiga vita mahali pale kazini, hata kama kuna mambo unapitia kwa biashara yako, hata kama kuna mambo unapitia kwa ministry yako, hata kama kuna changamoto uko nayo kubwa haji, hawa watu watakaa na wewe. Hata kukiwa giza haji, hawa watu watakaa pamoja na wewe na watakusupport. Na hawataki watu wajue wanakusupport, hawataki watu waone wanakusupport. Hata hawataki watu wajue kama huyu anasimamanga. They'll support you. They'll make sure that your business will stand. They'll make sure that what God, kile Mungu ameweka ndani yako, watakusaidia, watasimama na wewe. These are good people.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata mambo yakiwa namna gani, hata wakati watu wanakupiga vita, watasimama na wewe. Haleluya.
Amen.
Nilifurahi sana kwa sababu ya John K. John K alifanya kitu wanaita kiki. Wanaita hivyo? Wewe ulijua? Ulijua hii story? Unajua mimi napenda John K sana, ni rafiki yangu mwimbaji John K. Na John K akaweka kiki na akafanya kitu yenye watu hataki kujua marafiki zake ni nani. Wacha nikwambie, watu walimtusi kwa TikTok. Watu walimuita mtu takataka. Watu walimuita mambo mengi sana. Kumbe alikuwa kuna wimbo anatoa, na hiyo wimbo anatoa anataka kwanza ajue vile watu wako. Na wale watu walikuwa karibu na hii message nimepata hapo. Na wale watu wengine walikuwa waimbaji kama yeye walimtusi. Nani aliona? Inua mkono juu kama uliona. Nani amfuataki vitu? Inua hivi straight kama yangu. Nilijua Kioko ni lazima aone na Abigail. Wacha kama Kioko alijua ndege ya mudhanga. Yesu asifiwe. Imagine watu walimtusi, wakaongea vibaya, wakaongea vibaya, hata watu wa nyumbani mwake, hata watu relatives zake, hata watu imagine cousins walimtukana wakaongea vibaya sana. But the root people, like kama Pastor Mwongeli, nimwambia God loves you and he has good plans for you. Plans to prosper you, but not to harm you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There are people, wakati watasikia kitu hivi na hawajathibitisha, hey, wataongea vibaya juu yako, waseme tulijua huyu ni malaya, tulijua huyu ako hivi, tulijua huyu ako hivi na hivi na hivi, na kumbe ni uongo. Nilifurahia sana vile John Kik, na unajua sasa hizi ako pale university. Najua amesoma sasa, amejua vile anaweza jua marafiki zake ni akina nani, na akajua ataicheza ndio aweke hapo. Na unajua sasa watu walikuwa wanaandika kwa Facebook, watu walikuwa wanaandika kwa TikTok, watu walikuwa wanaandika kwa Instagram, watu walikuwa wanaandika kila mahali pote. Naona Nziza ameinua mkono juu, aliona. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa yani, ukisoma zile comments watu walikuwa wameandika, oh my Jesus, unashangaa hawa ni watu wanasemanga wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Do you know most of the time ni vizuri kwanza unyamaze, ujue kitu kabla ya hujaongea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Juu unaweza kuongea ufanye dhambi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sasa angalia ile wimbo ametoa sasa.
Amen.
Na hiyo wimbo tuseme within one day ilikuwa na watu 50,000. Juu hiyo wimbo ilikuwa ina touch maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kuna watu wanangojea uanguke, wadestroy maisha yako. Kuna watu wanangojea biashara yako iende vibaya, wadestroy maisha yako, waseme tulijua atumiani Mungu, sio Mungu, tulijua tu ni nguvu zake, tulijua tu hakuna Mungu. Na imagine walisema John K, ulikuwa unajifanya wewe ni evangelist, tulijua kuna Mungu. Hallelujah.
Amen.
Those are least people. Those are blank people. But the root people, mizizi, watu ambao ni mizizi, uwanga hata nyakati ikiwa namna gani, hata kukiwa shida, kukiwa changamoto, kukiwa majaribu, kukiwa maugonjwa, kukiwa Ukiwa shida ngumu sana, au watu husimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza mwenzako wewe ni nani? Uliza mwenzako wewe ni nani? Are you rich people? Muulize mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu naambiwa learn to live with people.
Amen.
Jua kuishi na watu. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi sana wamekosa kufika mahali Mungu angetaka wafike because they are live people, they are brand people.
Amen.
Kuna mtu Mungu alimleta kwa maisha yako, angekusaidia ufuke uende mbali. Lakini kwa sababu wewe ni leaf. Every time unasikia kawimbi kadogo, umeanguka. Every time unasikia uzito umekuwa mwingi kabisa. Hebu for example, hebu angalia hii mti. Hii mti iko na leaves, si ndio? Ikiwa na leaves, kuja uniletee hii mti hapa hivi. Lete hapa. Weka tu hapo chini. Hapa hapa. God bless you. Hii mti iko na branches mingi, si ndio? Na ikiwa na branches mingi vile unaiona hivi, hii mti nimeweka katikati ndio kila mtu aone. Hii mti iko na roots. Na ikiwa na roots, kama sio roots haingekuwa jinsi ilivyo. Hebu ona vile inakaa vizuri. Sina smart. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata wakati mvua ilinyesha haikuwa affected. Lakini ile ilikuwa affected. But Sunday nita exchange hii kesho. Kesho ama Tuesday. Ilikuwa affected. Ninasema nini? Hii mti ona hata inaendelea kutoa branches zingine na inaendelea kutoa leaves zingine. Hii mti iko na leaves na iko na branches. Na hizi leaves, for example, leaves, hata nikikata ka leaf hivi, kamoja hivi, kakatike hivi, is there a change? Kuna kitu yoyote inaonekana? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako kama hii leaf.
Amen.
Kitu kadogo tu kakikuja kwa maisha yako, kwa biashara yako, kwa ndoa yako, kwa ministry, wanaanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wako kama branch. Hii branch, keti nisaidie na saiso, nisaidie na makasi hapo ndani. Hii branch imebeba sana. Si imebeba? Imebeba mpaka leaves. Na imagine hii branch tuseme ni mtu. Na akiwa mtu, kuna wakati changamoto zinakuja kwa maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mtu, hata kwa kanisa.
Amen.
Sikija, unaweza kuwa wewe ni intercessor, wewe ndio unasimamia intercessory kwa church. Unaweza kuwa wewe ndio unasimamia kwaya kwa church. Unaweza kuwa wewe ndio unasimamia programming kwa church. Unaweza kuwa wewe ndio unasimamia keyboard kwa church. Unaweza, you are the branch. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa branch, wakati wale watu wanakutegemea wasaidie kwa praise and worship, wasaidie kwa intercessory, wasaidie kwa kwaya, wasaidie, wewe ndio huyu umewabeba.
Amen.
Wewe sasa umezaa hawa na umewabeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wewe unatoka, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama mambo ni magumu sana, ama majaribu yamekuwa mengi sana. Wacha nitoe hii chini sasa, si ndio? Wakati tuseme wewe ndio hii sasa. Wakati unasikia kama uko na wito wa Mungu, kama uko na anointing ya Mungu, kama uko umekomaa kiroho, au watu wakusaidia wanakutegemea, si ndio? The leaves, they depend on you. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe ni branch, these leaves wanakudepend.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati una uzito unakuwa mwingi sana, wewe ni baba wa hiyo familia, wewe ni mama wa hiyo familia, wewe ni pastor wa hiyo familia, wewe unasimamia mahali fulani, uzito unakuwa mwingi sana, unakatika. Hebu imagine wale watu wamekatika na wao ni wangapi? Si ni wengi sana? Kwa sababu umeshindwa kubeba hiyo mzigo. Au watu, they are very dangerous. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio naambiwa sio kila mtu anapaswa kuwa kiongozi.
Amen.
Hata mahali unafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu unapaswa kumtrust na biashara yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Juu huyu mtu akitoka kwa hiyo biashara yako, kama ni saluni, utaifunga.
Amen.
Kama alikuwa na wengine anawafunza, utaifunga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kama huyu mtu ndiye alikuwa amedhaminiwa kwa praise and worship na amebeba watu wengi hivi, na yeye amesikia uzito umembeba mwingi sana, ameshindwa, atafanya hapo wale wengine wote washindwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu unapaswa kukuwa kini sana na yule mtu ambaye ni branch.
Amen.
Praise the Lord. Kwa sababu anaweza leta disaster.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza leta uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Imagine sasa hii wakati wake wa kuzaa.
Amen.
Tuseme for example ni matunda. Ni mti na umezaa matunda, haya ni matunda. Na haya matunda yalikuwa karibu yaive ndio yaweze kula, si ndio? Wakati sasa huyu amekatika, hiyo matunda itavunwa. Itakuwa hivyo tu. Na ishie hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wako hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini the best person is the root. With all his or her weaknesses. Ako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ako hapo. Ako wapi? Hata kama yuko sawa kabisa, ako wapi? Hakuna mtu mzuri kama root. Wewe ni nani? Uliza mwenzako wewe ni nani? Mwambie be a root. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua afadhali mtu ambaye ako na weakness na ni root.
Amen.
Si ndio? Ni supportive. Haleluya. Kuliko mtu ambaye ni nini? Ni leaf and branch. Ninataka utafakari vizuri sana na usaidike. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu kwa kanisa we have all these people.
Amen.
Na yule mzuri ni nani? Root. Yeye na all his weaknesses, all our weaknesses, ako hapo, ako supportive. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He or she will never leave you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakusupport, atakaa pamoja na wewe. Akisikia kuna kitu unapitia, atasimama pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatakuacha kwa sababu kuna changamoto imekuja. Hatakuacha kwa sababu kuna vita imekuja. Hatakuacha kwa sababu ya majaribu imekuja. Hatakuacha kwa sababu magonjwa imekuja. Hatakuacha kwa sababu unapitia, unateseka. Huyu mtu ni wa dhamana sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ni wa dhamana sana kwa maisha yako, kwa maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
1 Corinthians chapter 13.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 13. Kitabu ni Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza. Nitaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Praise the Lord.
Amen.
Hata niongee na ndimi, hata nifanye nini, kama sina upendo, ibu?
Mstari wa pili. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi.
Praise the Lord.
Amen.
Hata uwe na unabii. Praise the Lord.
Amen.
Hata uongee na ndimi na una upendo. The root, love. Ni bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Mstari wa 3. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidii kitu. Mstari wa 4. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautabakari, haujivuni. Mstari wa 5. Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu.
Hapo. Upendo haukosi kuwa na adabu. Unajua, Tuesday I was shocked by God. Me love Jesus. Na wacha nikwambie, wakati ulikuja kwa hii kanisa, je, ulienda mahali panastahili? Je, ulienda mahali panastahili? I was Shop by Tuesday. Tuesday tulimaliza fellowship. Na nikaambia watu hakuna mtu nitaona. Na imagine saa zingine natoka saa 1, saa 2. Nikasikia tu Mungu ananiambia niende nyumbani haraka. Gari nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani nikiingia kwa gate naona mtu ananikimbiza na motorbike. Pasta, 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 simama. Nikasimama. Akaniambia uko na namba ya madam fulani? Ni kama huyo madam ni mshirika wako. Anakaaje? Akaniambia, nikamwambia yeye niko naye. Ni nini? Nipe namba yake. Nikamwambia hata sikupei, wacha nikupigie simu yeye. Nikapiga simu nikamwambia kuna mtu anataka kuongea na wewe hapa, nikampea. Madam, mimi nakupenda sana na nakuheshimu na nimesikia uchungu sana nikiona msichana wako anakuimbia mpaka gas na anaiba vitu na anaweka kwa gunia, anataka nimtoroshe atoke kwa nyumba yako. Na ni mtu ambaye mwenye anaiba ni mtu anakujanga church wapi? Hapa. Ni msichana wa kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Kumbe Mungu amesema niende haraka sana nikasaidie huyo vitu zake zisifanywe nini? Zisiibiwe. Haleluya.
Amen.
Mimi wakati nilifika, nafika nikapata msichana ako tu na mtoto, kumbe anaangalia vile mtoto ataacha mtoto aepe na vitu. Mimi sikumwambia kitu, nikamwambia, mtoto amefanya homework. Mtoto akasema hapana, akasema amefanya. Nikamwambia rudini nyumba mkafanye homework. Akaona hajaridhika, nikaenda nikapaki gari na nikakaa kwa gari. Kwa sababu hapo anajua kama najua kitu na sijamuuliza kitu. Nikaona ameenda kwa wamama, akaanza kuongea na wamama, akaanza kuongea na wamama, anaongea na wamama analia. Na kwa sababu mimi sitakangi nonsense. I don't entertain nonsense. Na sikangi chini hivi niongee juu ya watu. I don't sit. Siwezi kaa chini niongee juu ya watu. Mama mmoja akaniona tu nawaangalia tu nikiwa kwa gari. Mama mmoja akaniita. Akasema mimi naheshimu mafuta. Naheshimu mafuta sana. Wacha huyu msichana aseme vile anasema. Akamwambia wacha nikwambie msichana. Heshimu tu siku moja tu hivi. Ulienda kwa huyo mama, ukakula, ukakunywa na ukaishi. Hiyo siku tu. Heshimu hiyo siku, ngoja huyo mama akuje. Kama unataka kutoka utoke. The branch people. The branch people. Branch people ni watu wabaya sana. Ni watu very delicate. Ni watu hawezi jua kuishi na watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu tu kitu kadogo tu hivi.
Amen.
Wacha nikuambie, kama mama yako akutandikangi, kama mwenye amekuajiri akwambia unafanya makosa, huyo sio boss. Kama mama yako hajui kudiscipline, huyo sio mama mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisikia mama mwingine ati mtoto wake amekosa, na akikosa instead mtoto akwe discipline, anapiga nduru. Ui, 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 mzee anatufukuza, na ni uongo. Mtoto amefanya makosa na kwa sababu hataki mtoto achapwe, anapiga nduru ndio watu wakuje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible says my children perish because of lack of knowledge. The branch people ni wale tu kitu kadogo sana wanakatika. Wanakatika kitu kadogo sana wanakatika. The leaf people and the branch people ni wale wanakatika na watu wengi. Sasa huyu msichana alikuwa anataka kukatika na watu wengi. Wakati nilifika hapo mambo ikabadilika. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia your tomorrow is greater than today. Your tomorrow is greater than, kesho yako ni kubwa kuliko hii siku unaiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku moja tu peke yake inaweza fanya maisha yako yote yaharibike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo huvumilia. Upendo haujivuni. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo hauna uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo usimama kwa ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nimesema kama wewe ukanishangwi na baba yako na mama yako na bosi wako, ukikosa ukifanya makosa, jua hauna Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ruth ni yule mtu anajua amepandwa. Yule mtu ako na mizizi. Mizizi yake iko deep. Ushaiona mama ambaye ameolewa lakini anasemanga siku moja tu nitaenda? Hiyo sio Ruth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ruth ni yule mtu anajua come what come what, mimi ni wa hii family. Ruth ni yule mtu Ninafanya hata kama nimeajiriwa hapa, nitatoka niende kwangu, kwa yangu, si kuajiriwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Na yule anasimamanga kwa ukweli, kwa ukweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusomee verse 11. When I was a child, I spoke as a child. I understood as a child. I thought as a child. But when I became a man, I put away childish things.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabadilisha mambo ya kitoto. Mstari wa 12. Maana wakati wa sasa tunayaona kwa kioo, kwa jinsi ya fumbo. Wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu.
Hapo. Nilikuwa mtoto, niliishi kama mtoto. Nilitoa utoto wote. Niliacha kuishi kama mtoto. Ni kwa maana sasa nimekomaa. Nimejua ukweli. Mimi ni mzima, nimelewa, nimekomaa kwa neno la Mungu. Siishi kama mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siongei kama mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikai vikao za utoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yangu yamebadilika. Haleluya.
Amen.
Rude people wanasimamanga. Hata tangazi ikiwa, hata vita ikiwa, hata majaribu ikiwa, wamesimama na wako na msimamo. Rude people, they have stand. Rude people hawaendangi na upepo, upepo yenye inatoa leaves, wao wamesimama. Upepo ambaye imagine upepo imekuja imefanya mpaka imetoa leaves zimeanguka. They stand still because they are rude people. Wakati branch imebeba sana, imagine saa zile za kuvuna, unapaswa kuvuna, branch imezaa, unakatika. Hata hizo fruits zina backfire. Si ndivyo imeisha? Hata utaweza kuvuna. Kataa kuwa branch in Jesus name.
Amen.
Kataa kuwa leaf in Jesus name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kama kuna watu wanapaswa kuogopa ni leaves and branch. Na the worst ni branch. Kwa sababu branch wanatoka na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaenda wakiongea vile wewe ni mbaya, vile wewe uko weak, vile uko, yani hawakumbuki kale kitu kamoja walifanya nini? Walitendewa. Because they are branch and leaves. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Verse 12. Some. Rudi hapo tu juu. Rudi hapo juu tusomee 6. 6. Anzia 5 ndio kuje 6.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 5. Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake.
Hebu sikia. Upendo hautafuti mambo ya it is automatically.
Yeah.
Yani inakujanga tu uko na hiyo upendo. Haleluya.
Amen.
Hiyo upendo uko nayo na hakuna mtu ataitoa. Haleluya.
Amen.
Hautafuti mambo yake. Upendo utafuti mambo yake. Hata mambo yakija unakataa because you are root. Praise Jesus.
Amen.
Mawimbi yakija unasimama because you are root.
Amen.
Majaribu yakija mizigo mizito ikija, mambo mazito yakija unasimama because you are root. Kama kuna watu wa dhamana hata kwa ministry ni root people. Root people. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Root people, they will love you, they will appreciate you the way you are. Hallelujah.
Amen.
Rude people, they will intercede for you. Watasimama na wewe. But leave people, hey, watu na shida.
Kitu tu kadogo, kama wimbi kadogo tu, huyo mtu ashachoka, ameenda, ameanguka. Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna watu wabaya kama leaf people and branch. Angalia mwenzako kwa macho, muulize wewe ni nani. Na ukiona mtu akwambii kitu muulize wewe, nakwambia wewe ni nani? Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani branch people wanakuwa kama nini? Kinyonga, wanabadilika anytime. But root people, they have stand with you. Kuna sister in law nampenda sana. I have a sister in law mwenye nampenda na hakuna mtu anaweza nitoa kwake. Yaani huyo my sister in law anasemanga ukweli, umpende usimpende. Hata kama mimi niko na makosa na mimi ni pastor na ni mkubwa kwa miaka mingi sana, ananiambia hapo pastor sio, hapo sio mzuri. Nampenda sana. Na hata kama ni wao, ni sister zao wanakosa, brother zao, anawaambianga hapo mmekosa. Na watu hawampendi. Kwa hiyo familia ndio anachukiwa kwa sababu ya kusimama na ukweli na ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The root people wanasimamanga na ukweli, kuwe kubaya, kuwe kuzuri, kuwe kuzuri. Na nafikiri that family mimi ndio nampenda peke yangu, hata kuliko wale wamezaliwa pamoja, kwa sababu yeye anasimamanga na ukweli na ameokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanakuanga kama nini? Leaf. Wanaenda na upepo. Wanaenda na upepo kuja pa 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 pa, ndio huyo ameanguka. Na anaweza kata na katika na watu we. Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusomee 13.
Mstari wa 13. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Praise the Lord.
Amen.
And now abides faith. Uko na faith? Hata mchunga mambo ikiwa namna gani, najua mchunga Mungu ataweza kumtendea katika jina la nani? You know when you have faith, unaweza ombea mtu abadilike kwa sababu ya upendo. Lakini kama una faith, my friend, but now remains faith, hope, and love. Do you know when you have faith, you can change situation and circumstances? Mi kuna kitu niliambia Mungu, nikamwambia juzi, it was last 2 weeks. Nikamwambia Mungu anisamee juu nimesahau kama ameniita na kuna vitu naweza omba hata kama ni dunia yote sisimame. Na nikapiga magoti na nikafunga na nikaomba juu ya mvua. Na nikaomba. Na imagine ile wakati nilijitoa kabisa kuombea mvua, kusema ukweli ilisimama. Na niliomba kwa sababu tulikuwa hapa. Tulikuwa hapa saa 3 ya usiku. Tulikuwa na Kate. Na mvua ikaanza kunyesha na ile gate ilikuwa yote chini. Na ilikuwa kama kitu naelekea kama kitu saa 2. Na nikakuwa siwezi ya Kate, tuko wawili na mafundi wenye wamekuja hapa hatuwajui. Na tu mwenye tumempea kazi, lakini hao wengine tuwajui na tuko wawili. Hiyo wakati ilibidi nipigie Benson simu, nikamwambia Benson, hata kama uko wapi, hebu kuja hapa church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na saa hiyo mvua ikaanza kunyesha na saa hiyo wanachomelea hiyo gate. Nikamwambia mvua katika jina la Yesu. Na kuamrisha katika jina la Yesu simama. And I tell you, kutoka hiyo siku ikasimama, Peter akakuja akaniambia, mama, Mungu amesikia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faith. Faith is a mystery. Faith is something that you hope for. Something that, yani kitu ambacho huoni lakini unaamini inaweza tendeka. Unaamini inaweza tendeka. Na unaomba ukimaanisha na hope, kitu ambacho unatarajia, upendo unamalizia yote. Na unaomba na upendo. Do you have love? Do you know why you are living? Do you know why you are blind?
Because you lack love. Angalia mwenzako mwambie love. Ukipenda mwenzako, ukipenda jirani yako, ukipenda pasta wako, ukipenda mama yako, ukipenda yule ako karibu na wewe, vile unajipenda, utaenda mbali katika jina la Yesu.
Amen.
You'll be a root. Utakuwa nini? Root. Mtu ambaye haendangi na nini? Na upepo. Mtu ambaye haendangi na upepo. Umekuja umeambiwa ati Moses yako hivi na hivi na hivi, na wewe hujathibitisha, unaitikia. Mtu ambaye ako na msimamo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama. Nenda mbele za Mungu. Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu akutakaze. Mwambie Mungu mahali umechangia, mahali umefungulia shetani mlango, mahali umekuwa leaf, umekuwa branch, mwambie akusamehe. Nenda mbele za Mungu. Ruth is somebody hata mambo yakiwa namna gani abadiliki, ako na msimamo. Ruth is somebody ambaye anasema come rain, come I have my stand. I know the truth. And the truth is the word of God. The truth is the word of God. The truth is the word of God. Unasimama na ukweli na neno la Mungu, sio maneno ya watu, sio vile unasikia, sio vile mambo yamekuwa mazito. Unaenda mbele za Mungu unamwambia Yesu, nitasimama na huyu mdada, nitasimama na huyu mama, nitasimama na huyu mzee, nitasimama na hii kanisa, nitafanya, nitasupport. Hata kama hakuna mtu ananitambua, I'll do the will of God. Omba uwe root. Ambia Mungu kuanzia siku ya leo, I pray so that I may be a root. Omba, pray, speak to God. Inua mikono yako miwili juu.